Sasa tufanye aje? Hakuna kitu tutaongezea, niko na 600.
Umejua mimi leo, mada ya leo ni kuongelelea jinsi viongozi kutoka kwa eneo bunge, kwa wodi na kwa kaunti wenye wamefanya kazi zaidi.
Mimi nimechukua Cosmo 600. Unajua hiyo ndio nimepata tu, sasa nimechukua 600. Nimebaki niende nifunge tu.
Bwana Spika, mimi kuna watu wawili mimi nimeona at least wamejaribu, na najua nyinyi kitu nataka kusema, hata nyinyi mnaona hivyo, na mtu pia aoni hivyo.
Eh, eh.
Najua baada ya mimi kusema, hakikisha umeanza kuona vile naiona. Bwana Spika, kuna nataka kuongelelea mbunge then niongelelea gavana. Hivi karibuni, umejua mbunge ako tu na kazi tatu, na mbunge mwenye hajafanya hizo kazi hakuna kitu amefanya. Na hizi vitu we can only talk in Kizungu ndio uielewe. The function of a member of parliament over National Assembly is to represent his people, the will of his people. Another function of member of parliament is to do an oversight role. Another function of member of parliament is legislation. Bwana Spika, wiki 3 iliyopita kulikuwa na research ilifanywa hapa Kenya na ilipatikana kwamba kuna wabunge wenye hawaongei kwa parliament. Hiyo ni kazi yao, kumbuka. Legislation of an agenda or legislation ya an idea kwa bunge. But kuna wengine watu kama Oscar Sudi, wao wameenda huko kunyamaza, hawajawahi ongea tangu. Unakumbuka huyu mtu wa Mlima akitolewa, Oscar Sudi yeye ilikuwa kubeba tu mkono kwamba huyo mtu aende. Hakuwahi ongea huyu mtu alifanya makosa gani. Kwa mfano, Bwana Spika. Bwana Spika, kuna mbunge mwingine, kuna wako wengi, lakini Oscar Sudi ndio nakumbuka sana, haongeangi. But there are serious MPs who usually talk. Hapa Nairobi mwenye anaongea sana ni Dagoretti North MP, ni mama na anaitwa nani? Elachi Beatrice, na sijui ni Mkikuyu, sijui ni Mluya, anaongeaga Kikuyu na Kiluya. Huyo mama ndio at least ako na legislation agenda yenye inaweza ekwa kwa table hapa Kenya. Bwana Spika, kuna mbunge mwingine ukikumbuka pia mwenye at least huwa anaongea, lakini yeye sasa ni majority leader, lazima aongee, ni Bwana Ichung'wah. Yeye anapiga porojo nje na baada anafanya legislation ndani. Those are some of the functions za National Assembly or these MPs. Other function includes but not limited to the function of oversight. Kama mbunge wako hawezi fanya oversight, wewe unatoka pahali popote unatoka, na mbunge wako hawezi fanya oversight on anything, there's no need of having such mbunge. Maybe at the moment I don't have a clear fact and figures at the moment, Bwana Speaker, but by tomorrow if you can give me a 24 hours opportunity, nitakuja na wabunge hawajawahi fanya oversight hata moja na wabunge wenye wamelead the function of bunge. But Bwana Speaker, and governor mwenye amefanya kazi sana ni Governor Orengo na Governor Gladys Wanga. Hii Kenya yote. Sitaki maoni yako.
Order, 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 order.
Sitaki maoni.
We nani? Kimbi kimbi bwana, kimbi kimbi. Bwana kimbi kimbi, sungojea ongea, wewe utakuja ongea hii kazi Orengo amefanya.
Asante sana wenda wazimu wako area, lakini wacha niendelee. Sasa Bwana Speaker, Orengo na Gladys Wanga, there's a reason why I'm saying that at least wamefanya kazi. Kwa wale wenye wamewahi enda Homa Bay during the previous regime, kuna mikakati yenye imefanyika, Bwana Speaker, yenye utafanya kama Madam Gladys Wanga amehakikisha kwamba for the first time in Homa Bay, umejua watu hawakuwa na anything, walikuwa wanaenda Siaya kutibiwa ama wanaenda Kisumu.
Awiti ndiye
Hapo utapata at least wako na kaya hospitali kidogo, hao watu wa Homa Bay. Watu wa Siaya at least utapata wako na kiwanja yenye ina promote talent apart from Kasarani na Nyayo Stadium, ni Siaya Stadium ndio inafuata ya tatu, Bwana Spika. Hakuna stadium mzuri kama hiyo hapa Kenya, Bwana Spika.
Huyu jamaa naye.
So mkiangalia hii Kenya yote, utapata Kasarani kwa sababu Kasarani ni kubwa, uende Nyayo.
Huyu jamaa ana mislead watu.
Talanta sijaisha.
Kuna swali kutoka Homa Bay.
Talanta sijaisha. Sasa Siaya ni namba 3.
Sam kidogo. Sam, kuna swali kutoka Homa Bay.
Homa Bay.
No question. Speaker. The time is bad. Mr. Honorable Sama anatudanganya. Vitu zote yenye Gladys Wanga anafanya alipata kama Awiti anafanya, kama hiyo hospitali Mokwa, ile ya Suba, ile Mokwa ile nani alianza hii Odinga, hii stadium ili saa weko yeye amemalizia. Sasa yeye yake yenye Wanga amefanya yenye ameanza akamaliza ni gani? Ndiye atuambie.
Asante.
So order, order. So kulingana na wewe ulikuwa unataka aache ile stadium ilianzishwa nayo.
Ajenge yake.
Sasa si ajenge yake kitu, yeye anasema amefanya kazi.
Ajenge yake. Si so kulingana na wewe. Si nikimalizia kazi.
Sasa hiyo
Sawa sawa.
Aya, sasa wacha ni deal na hii.
Yes.
By the way, Mr. Teng umeuliza swali mzuri. But mimi kenye naweza jibu hapo. Na speaker sijui ulijuaje nataka kujibu hivyo. Umejua ukiwa gavana huwa power huwa inakuwa handed over. Na Awiti amejenga hiyo stadium for 10 years. But Gladys ameimalizia for only 1 year. Only 1 year. So my point ni Wanga, hata Awiti angekuwa governor sasa ingeisha. Na kumbuka kama unataka Wanga auachane na vitu zilijengwa zilianzwa na Awiti, aanze yake, hiyo pia sema.
Wewe ni wa Homa Bay, unaendanga nyumbani.
Lakini kenye tunajua Wanga na Orengo, kuna kitu saa hii watu wakianza kuhesabiwa village yenyu umefanyia nini? James Aggrey Bob Orengo, the senior counsel, atakuambia amejenga stadium, the third best stadium in Kenya kwa village ya huyu mtu yenye Kasarani na Nyayo ndio imeshinda. The third ni Siaya Stadium. And that's the only stadium, the best stadium in huenda huko. Nadhani hii kazi yangu ni yako ujinga. So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia nasema ya kwamba the governors ya Nairobi siwezi ongelelea sana, but at least ameandika vijana. Yeye naye ameandika vijana wengi, hata hapa wameandika vijana wengi wa kaunti zingine, lakini number 1 ni Orengo, number 2 ni Wanga, nao wengine wanatai kwa hiyo number 3. Asante sana.
Kim.